Sema swali kutoka nje muhimu. Shekhe, mimi nimekuwa nikifuatilia mawaidha yako na imekuwa sababu ya kubadilika binafsi na kwa familia. Lakini tatizo langu kubwa ni television, yani TV. Huko nyuma nilikuwa mdau mkubwa wa CD za mashekhe wa jihadi. Je, hivi sasa naweza kutumia kuangalia taarifa za habari na mambo yanayoendelea huko Saudia, Makka na Madina? Natarajia mwongozo wako shekhe wetu. Allah akulipe kheri zote. Amin wa iyyakum. Huu ni mtihani ambao wamejaribiwa watu wengi. Wao wanaona kwamba hawapati maliwazo na taslia kwenye majumba yao ila kupitia runinga, wao na watoto wao. Lakini sisi tulipolizungumzia suala la television kwenye nyumba na bilkhususi hasa masala ya dish, satellite dish na vingamuzi hivyo kwa ujumla, kuna sehemu mbili kuu. Ukiachilia mbali sehemu ile ya picha, mambo ya suwar ambazo ni muharrama, sura za haramu na picha za haramu, pia kuna kupatikana ndani yake mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Unapatikana mmomonyoko mkubwa wa kimaadili hasa kupitia vyombo hivi, kwa madai ya kwamba tunataka kutazama habari. Kisingizio hicho, hiki kisingizio wanacho Waislamu wengi. Sasa tutajuaje matukio yanayoendelea nchi fulani, mahali fulani? Tutakaa tu hivi. Yaani hicho anachokitafuta ukiangalia ni kitu kidogo sana, anaweza kukipata kwa njia nyingine rahisi tu kuliko kile atakachokipata kwenye familia yake, kuliko kile atakachokipata kupitia familia yake. Kwa hiyo kisingizio ni kutazama habari, lakini hapo tamthilia zote zitatazamwa, miziki yote itapigwa, mipira itatazamwa na mambo mbalimbali mengine ya kipuuzi yatatazamwa ambayo ni ya kumomonyoa maadili yake na watoto wake. Sasa iliyo salama ni kujiepusha na hayo. Habari zisome kwenye simu yako mwenyewe. Usimpe mtoto achezee simu yako afungue habari. Na wewe mche Mola wako kwa yale ambayo utakuwa unayatazama. Soma habari, soma hiki, soma hiki, usizihifadhi hizo picha, ziache. Sababu swali ambazo ni mahfudha ni mtihani kwako. Sasa usizihifadhi wewe, achana nazo. Soma habari, pitia, khalas, imeisha, wewe peke yako. Watoto utawaambia kama kuna jambo la wahusu watoto. Na alhamdulillah watu wapata habari zaidi hao na watazama TV. Tunajua kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Sasa pale ni anasa tu ndio inatazama pale. Sikwambie hizo suari ambazo ni ariyat, wanawake walio suwarul ariyat, wanawake walio uchi na kadha wa kadha, miziki na mingineyo, ambayo yote ni mambo ya kumbomolea mtu dini yake. Kwa salama ni kujiepusha na vitu hivi, kwa sababu wewe waweza kudhibiti wakati upo, lakini kuna kipindi hutakuwepo, labda kama ukisafiri usafiri navyo. Ukiwa watoka sasa, uchukue screen lako ile flat screen ulitie kwenye begi uende nalo vipi, omba ili watoto wangu huko nyuma au ujue namna ya kufunga, funge watoto wasiangalie, au labda ukifa pia nalo life, la sivyo utakuwa umeacha urithi mbaya. Lakini si kwa watoto tu, hata kwako. Hayo tuliyotaja pia na kuathiri hata wewe. Wajikuta tu umeshabikia wewe mambo fulani, umekuwa mshabiki wa vitu fulani kwa sababu ya kupitia vyombo hivi. Sasa muogope Allah tabaraka wa taala na iangalie familia yako. Sasa ukisema nisipofanya hivi kwa watoto wangu wakatazama, watakwenda kwa jirani. Wadhibiti watoto wako. Kwani si nyumbani kwako wewe hupiki haramu? Watu hawali nguruwe hapo, hawali mfu. Sasa utasema kwamba Wacha wale tu hapa, kwa sababu watakwenda kwa jirani kwenda kula nguruwe. Sasa wacha wale nyumbani huku, wasiende kule. Wazoeshe kwa kuwekea utaratibu ulio sawa sawa watoto, utaratibu wa kusoma Qur'ani, utaratibu wa kuhifadhi mambo ya ilmu, utaratibu wa kujifunga na mambo ya msingi na mambo ya mubah ya kucheza, wapate fursa yao. Si kwamba kila wakati watoto watakuwa wao wasoma tu na kuhifadhi. La, watoto watakiwa wacheze, muda wao kucheza upatikane, lakini wasome. Utaratibu wao wa kusoma ni huu, خلاص. Wakati huu wa kusoma, huu wakati huu ni wa kucheza. Wakiwa wako busy na mambo kama hayo, vitu kama hivyo watakuwa mbali navyo kabisa. Ni utaratibu tu wa maisha, kama vile walivyokuwa watoto vijijini ambao au kabla ya hapo maisha watu waliokuwa wakiishi kwa nyuma. Pengine wewe baba unalalamika hilo, ni vitu umevileta wewe juzi tu, lakini wewe hukulelewa katika mazingira hayo na ulikuwa waishi kwenu, sio hakuna TV, hakuna hata umeme, nyumba yenu ya kutumia vibatali na majiko ya kuni. Leo wajifanya wajua sasa tutaishi vipi, hakuna. Uongo mtupu tu bwana. Sasa afadhali usubiri miaka 50 100 ipite watu wasahau, lakini si mambo ya juzi tu haya, kwamba wewe tu huwezi kuishi bila ya TV kwenye nyumba itakuwaje? Eh? Uongo mtupu. Kwa hiyo wewe angalia familia yako na madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika kuingizia watoto wako vitu kama hivi. Si kwamba tashdidi, msimamo mkali kabisa. Si haitwi msimamo mkali, watakiwa uangalie maslahi na mwelekeo wa familia yako na kile wanachojifunza kwenye runinga zile. Wanajifunza kitu gani? Wanatazama vitu gani? Hawa wanatazama vitu vizuri wakati wewe upo. Je, wewe haupo? Mambo yatakwendaje? Yanakwenda kama unavyotaka wewe? Sasa usiwaingizie fitna katika familia yako. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.